Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika pilipili ya kukaanga ya karoti tamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji karoti kiasi chako, hakikisha umeziosha na kuzikata slice nyembamba kama unavyoona katika video. Na utahitaji pilipili mbichi iliyosagwa takribani kijiko kimoja mpaka vijiko viwili vya kula, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa vijiko viwili vya kula, maji ya ndimu kikombe robo, mafuta kupikia kikombe nusu, tomato tatu za madonge zilizosagwa, tomato ya mkebe nitatumia vijiko viwili vya kula. Na hapa niko na spices, utahitaji currypowder kijiko kimoja cha kula, masala ya unga kijiko kimoja cha kula, chumvi kijiko kimoja cha kula ama unaweza kuongeza, pilipili zilizokaushwa kijiko kimoja cha kula ila sio lazima ikiwa hauna, na mwisho kabisa utahitaji pilipili manga kijiko kimoja cha chai. Moja kwa moja tukianza na upishi huu, hatua ya kwanza nitapunguza karoti kiasi robo, nitazisaga na nyingine kama hizi nitazichemsha takribani dakika 5 ili ziwe laini kiasi. Huku karoti zetu zikichemka, katika sufuria nyingine utaweka mafuta kikombe nusu, yawache mafuta yapate moto. Yakishapata moto utaweka kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko viwili vya kula. Fuatilia na kuweka tomato za madonge 3 zilizosagwa na utakoroga vizuri kiasi cha dakika 1 mpaka 2. Alafu utaweka tomato ya mkebe vijiko viwili vya kula na utakoroga vizuri na utawacha ipikike takribani dakika 3. Ukishaona tomato zako zinajitoa mafuta kama hivi, kisha utaweka karoti ambazo nimezisaga. Nimepunguza karoti kiasi robo ili pilipili yangu ya kukaanga iwe nzito, na nitaweka na spices ambazo nimezitaja hapo mwanzoni ikiwemo masala, chumvi, pilipili manga, currypowder na pilipili zilizokaushwa. Alafu nitaweka maji ya ndimu ama unaweza kutumia maji ya limao kikombe nusu. Na mwisho kabisa nitaweka pilipili mbichi zilizosagwa takribani vijiko viwili vya kula, na nitachanganya pilipili yangu na niwache ipikike takribani dakika 3. Na mwisho kabisa nitaweka karoti ambazo nimezichemsha hapo mwanzoni na nitachanganya pilipili yangu vizuri, niwache pilipili yangu ipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka itakapojitoa mafuta. Baada ya dakika 15 mpaka 20, pilipili yetu ya kukaanga ya karoti iko tayari kama unavyoona katika video, imejitoa mafuta vizuri na utatoa katika moto uandae katika bakuli. Na pilipili yetu ya kukaanga ya karoti iko tayari kama unavyoona katika video, imeiva vizuri na ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy pilipili yako ya kukaanga. Pilipili hii ya kukaanga ya karoti unaweza tolea kwa wali, biriani, pilau ama kitu chochote upendacho, na enjoy pilipili yako ya kukaanga. Utaweka katika container na utahifadhi katika friji na inaweza kukaa kwa muda wa miezi 3. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za pilipili, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.